Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ni maskini ndo ameruhusiwa kuoa. Fakiri ni yule kama matumizi yake ni 10, hana hata 2, huyo asiowi. Tayib. Allah subhanahu wa ta'ala, bado Waislamu tutumie kwa haraka haraka baadhi ya maneno aliyotumia kwenye kuoa, neno ndoa. Tunahama katika Suratul Baqara, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala junaha alaykum fima arradtum bihi min khitbati nisa au aknantum fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna walakin la tuwa'iduhunna sirran hatta illa an taqulu qawlan ma'rufa wala ta'zimu uqdatan nikah. Neno uqdatun nikah, aqada yaqidu, alifunga fundo, anafunga fundo. Uqdatun nikah, mafungamano ya ndoa. Allah akaita ndoa fundo, maana yake ni fundo wanafunga baina ya muoaji na mwenye kuolewa. Leo ndoa nyingi wala sio fundo, linafungwa hivi linasondekwa tu. Unafikiri mwanamke alienda kuopoa moto? Inna lillah. Anaolewa Shabani, Dhulqada ameachika. Hizi ni ndoa ndoani. Hilo ni fundo la namna gani? Lilifungwa likukaza. Inna lillah. Ndoa za Buyenzi, yani mwezi wa Shabani nyingi elfu watu wanakula wali hapa na hapa, walima. Baada ya Ramadhani mama huko kuna sema shule bwana alishaniacha alifanya. Ndoa gani hizi? Ndoa nia yake ya mwanzo baina ya mke na mume iwe ni umoja mzike mwenzie. Kama kuachana itatokea, itokee kwa jambo litatokea, lakini si ndio nia ya mwanzo. Yoyote mwenye atamuoa mwanamke, kama na moyo mwanamke miezi 3 au mwaka, nikimchoka ni muache, wallahi hiyo ndoa ni batili. Hiyo ndoa Islam ni batili, kama ndoa zenu za Buyenzi. Mwe mnaanza kabla ya kuoana, mwende kwa mashehe mkasome. Leo Wakristo wamechukua tabia yenu na mwe mmechukua tabia yao. Wakristo wanagi mpaka wende kwa padri miezi 6 wasome ndoa, lakini Buyenzi hapana. Sasa sikitiko la Buyenzi na ile ile siku ya harusi mpaka moja Ramadhani, kama Ramadhani 5 zilipita, naingia TV wanasema wamemuita huyo hapo, mawaidha hayaishi. Inna lillah, inna lillah, inna ilaihi. Waswahili na mawaidha yanawauzini. Waislamu mko aje? Mbona mnashindikana? Waislamu yani ni kama vile vitu lwaziri tu, ukiwa na wakati sawa na wakati wanaenda harusi zinafungwa nyingi Ramadhani baada al-maghrib, sawa iketu hapa leo ni ndoa ya bwana fulani na bibi fulani, Mwenyezi Mungu abarikie ndoa hiyo, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu kizazi chema, amin. Wajipigie wali basi. Mweye maisha watu wataishi umri mzima yazungumzwa dakika moja. Haya mambo zamani yalinipitia sana, niko na ibra na mazingatio. Hata msikitini hapa pamoja wako harusi, wanajua hapa tu, lazima tumweke yeye ndio kiongozi wa msikiti hapa. Nikianza khutba ya ndoa, yani mawaidha ya ndoa, wanaona kama dakika 5 tu wanaweka mandoo pale.
Alabib takfili ishara, mtambuzi ishara inamtosheleza. Wanasema Waswahili, akukataye akwambitoka. Waislamu, mimi niko msomi, kuna watu wengi wananichezea mimi. Unaweza kufanya kama kwa ishara kama unitaki, mimi nikagundua japo kama hausemi. Mimi nilikuwa nawakomesha, naanza tu haki za nguzo za ndoa. Naona watu wako na ndoo pale, naambia inshallah tungeendelea, lakini naona wameshaleta ndoo pale, wananiambia wanataka kula, wana shida ya kula. Unasikia sikia unafiki sasa. Hapana shekhe, shekhe endelea. Niendelee nitolee mawaidha ndoo. Wanacheka, hapana shekhe, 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 rudisheni kwanza kule. Mimi mtanidanganya. Wakwa Pemba wanajuana kwa mifungio yao ya vilema. Waislamu hapo walimsumbua Sheikh Yahya sana, sababu Sheikh alitoka Sudani hawajui, lakini mimi Waislamu wa hapa ndio maana mimi na wao ni sanse opoze mpaka siku ya Kiyama. Hawatonikubali hata nikionyesha dhahabu, wanasema hapana, shekhe alionyesha shaba. Juzi hapa nimetoa hutuba fupi kwa matatizo, nikamwambia yule jamaa swalishe kwa hali ya kiwiliwili. Napigiwa simu na mwanangu Saudi eti shehe wenu atangaza buye nzima alianguka mirabuni. Nilianguka mwe mlinishika siku sana nitoka nje. Waswahili mtavutwa ndimi. Muokopeni Mungu. Mmeambiwa ni leo, mbona muokopi? Mbona mkomi? Hivi mbona mnanitisha kama nikiwa mgonjwa kidogo mnafurahi kwamba ndio nitaogopa kuambieni kweli? Ndio leo nakuambieni sasa zaidi. Mtume anaambiwa na Mungu kwamba afa imita fahumul khalidun. Mimi nitetemeke, kumbe wananiogopa, wanapendaga nife, hata niwaridhishe, niwapake nyuma mafuta nyuma ya chupa. Hapana, hapana. Kama mtume wewe ukifa, wao wataishi milele. Mimi nikifa, mwe mtaishi milele. Mimi nikifa ndio kila mtu atakufa, mote mtakufa, na Muhammad alikufa. Ila hawezi kuniogopesha mimi kitu. Semeni, tangazeni mpaka Ulaya. Tangu nianze dawa nimeshatangaziwa zaidi ya safari ituro 20, zikiwa ndogo ni 20. Niko hapa sikufika, nendeni kumarkaz mumuone bwana Sadsusa yule anaongoza misafara ya hija. Waisha niswalia swala ya jeneza Kabanga mara hii mara tatu. Wanaswali, anafika huko ananiona. Na hii safari juzi nilikuwa Ijumaa mgonjwa. Ijumaa tano kuna Muislamu na muhifadhi jina msendi kumshambulia. Aligombana na watu. Mwisho ajagi darasani, namuona anakuja Ijumaa tano barabara ya pili. Shehe mzima? Saa mzima. Namna gani? Nasema siku ya Ijumaa nilikuwa na maumivu humu mbavu. Nikaenda kurejeo nikapita, akanambia ni uchovu, upumzike, una maumivu fulani. Wakutana mapafu hakuna athari, lakini kuna mchoko mchoko, ndio maana nilikuwa nauma. Wakanipa tu baadhi ya vidonda nikapimwa ku radio, lakini watu wanakuambia eti Tabani ameanguka mirabuni. Hivi yuko maiti. Mimi niko maiti na wewe maiti. Naam Waislamu, mimi mambo yenu hayanishitui. Mwetu kila mkifanya kitimbi ndio na mimi nakuvunjieni vitimbi vyenu. Wala yahiku almakru sayyi illa bi ahli. Tazameni kule mwisho wa surati Fatiri, mtaiona hiyo aya. Wala vitimbi vya watu wabaya haviwarejelee isipokuwa wenye navyo. Kila mnapofanya hivyo ndio mnazidi kunithibitisha katika haki. Siogopi wala sitetereki, mimi siogopi kifo. Almauti ka'sun kulluna sharibu, mauti ni gilasi, kila mmoja wetu atenyewe gilasi. Siwezi kuogopa kwamba unitishe kwamba Watanitangaza nimekufa, acha niwaogope. Ndio naniongezea shajaa. Waislamu, anasema Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim anasemaje? Mimi kafiri au munafiki aniogopeshi. Mimi natembea na pepo yangu mkononi mwangu, akinitia jela ananitia msikitini katika itikafu, kufanya namna wakati wa kupata ibada na kulingania wafungwa. Kama akiniua napata shahada, naenda peponi, hanisumbui. Sheikhul Islam, Sheikhul Mujahidin, Sheikh wa Mujahidin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Sheikh Mungu alimjalia, wanamkubali watu wote, makundi yote ya batili, mashia, matijani, makundi yote ya batili. Huu Sheikh Mungu alimpa taufiki, wanamkubali dunia nzima, hata mubtadiina wanamkubali. Ndivyo alivyosema. Na mimi sitishi kwa kufa, sababu hata nieshi ninavyotaka, nimpende nimtakaye, kama nitavyokumbusheni katika matangazo yetu ya leo inshallah ya jioni ya msaada. Ni jambo linahuzunisha Waislamu. Baadhi ya Waislamu wengi wazuri wanahuzunika sana. Hata siku nilipotoka wanahuzunika, wengine wanafuta endeni mkaswali Ijumaa. Waislamu Sheikh wamehuzunika, wakina mama wanabaki wanashangaa kama vile yani mtoto wa kuku ambaye umetoka na mama yao. Ni jambo linitia huzuni, lakini inataka mzoee. Zoeni, zoeni kunikosa kidogo kidogo, na siku nitakuwa siko na nyinyi. Inataka muanze kufanya mazoezi. Nitakukumbusheni inshallah vile maswahaba walikuwa wamemzoea Mtume kama baadhi yenu wengi mlivyonizoea, na namna walivyotahadharishwa wakati kabla ya kutoka Mtume. Tayib, ndugu zangu Waislamu, bila shaka aya hii ni ayatu za, kwa sababu leo tunazungumzia ndoa na hukumu za ndoa. Allah anasema hivi, hakuna makosa kwenu nyinyi katika yale mliyaficha katika nafsi zenu ya kuwapenda wanawake wamo edani. Bujumbura haya hayawezekani. Akimpenda yuko edani atampa mimba humo humo. Inna lillahi inna ilaihi rajiun. Sio vibaya kwenu kuficha mapenzi yenu mliwapenda wanawake wamo katika eda, imma hasa imekusudiwa hapa eda ya kuachi, ya kufiwa. Subhanallah. Allah akatuambia aya hii kwa sababu ina hukumu nyingi, ni katika ayatul ahkam. Unamwendea mwanamke ambaye kafiwa na mume yuko edani, unamwendea na msabai, unamdhihirishia uchumba. Uislamu ni dini ya hikma, kwa njia za mkato, usitokezi wazi, wala usiende naye mahala pasiri. Shekhe, nikuelezeni hutuba iliyopita hapo baada ya hutuba ya wiki jana. Mahala pasiri palipo mwanamke baki na mwanaume baki, watatu wao ni sheitani. Leo nampelekea kasabuni, zinapita siku nampelekea mafuta. Ye ni binadamu huyu bwana, mbona anaitetea kasabuni, mara aniletee mafuta, mara aniletee kasukari. Alafu kwa ishara, siku moja wanasema tu kwa mbali, mimi hivi kama Mungu akiniwezesha naweza kuongeza mke wa tatu. Basi au kama una mke mmoja naweza kuoa mke wa pili, usizidishe hapo. Naam, unazungumza naye maneno mazuri tu, usimudhirishi kwamba nataka kukuoa. Sasa hawa huku hata mtu yuko katika eda ya kufiwa na mume wake, eda ya kuweza kunani kuachika kwa mume wake, Ye anaanza kumlubuni katika muda wa eda, mara ampelekee 100,000, ampelekee naambia, ukitoka eda muache tu akuache, akupe talaka yako, mimi nitakuhudumia, utakuwa unajendea chine Hong Kong, mimi nina pesa kama mwanaume gani aka. Mwisho mwanamke kueda ashikiki, kumbe kuna mguu mwingine huko pembeni. Waislamu, okopeni Mungu. Mtu asivunji ndoa ya mtu ili yeye amuoe mke wa mtu. Dada asivunji ndoa ya ndugu yake. Mtume amekataza jamani. Allahu akbar. Ndio Allah anasema sio vibaya kwa yale mliyaficha katika nia zenu, kama mkuwachumbia wanawake wakimaliza wako katika eda. Fima arabtum bihi min khitbati an-nisa au aknantum, yale mtuadhirisha kwa alama alama au mkayaficha katika vifua vyenu msiwadhirishi. Fi anfusikum alima Allahu annakum satadhkurunahunna, Mwenyezi Mungu anajua kwamba nyinyi mtawapenda tu, sababu anajua nia zenu. Hata nia ya mtu Allah anaijua, anajua kwamba mtawataja au mtawachumbia, anajua. Walakin la tuwaiduhunna sirra, lakini msiwaahidi ahadi ya kuwaoa siri. Wala ta'zimu uqdatan nikah, wala msiazimi uqdatan nikah, mafungamano ya ndoa msiazimi kuwaoa. Hata yablugha alkitabu ajala, mpaka eda ifikie muda wake, miezi 4 siku 10 muda ufikie, ndio akishatoka eda uende ukamwambie sasa, kisha kuwa huru azimio lako. Allah hapa akaita kwamba ni mafungamano yani ya ndoa, uqdatan nikah, na tulieleza maana uqda katika lugha ya Kiarabu. Tayib, an baadhi ya maneno Waislamu Allah aliyatumia ndani ya Qur'ani tukufu kuhusu kuoa wanawake. Sasa hapa huyu naye mwenye kuchumbiwa, dini haikumwacha hivyo hivyo, amkubali mwenye gari nzuri kama hali yetu ya leo, mwenye saloni nzuri. Allah, Uislamu unatengeneza kutaka maisha ya ujumba, fundo lifungike vizuri. Allah pia akamtayarisha huyu muolewaji na familia yake, ni nani mchumba atebisha hodi akubaliwe. Uislamu umezunguka maisha mazima mwanadamu, si kuwa hivi leo Uislamu ni kuupuuzia tu Uislamu, wallah, kuupa nyongo dunia Uislamu. Allahu akbar. Idha jaakum man tardawna dinahu wa amanatahu fazawiju, akikujieni yoyote akipiga hodi yule ambaye mnaridhia dini yake na amana yake, muozeni. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, bila hivyo itakuwa mtihani, fitna, wanawake beba mimba na uharibifu mkubwa katika ulimwengu huu. Subhanallah. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ahalla lana an-nikah wa harrama alaina sifa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena kwa kifupi, Mwenyezi Mungu aliyehalalisha ndoa na akaharamisha zina, subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mada ya ndoa pana, Bulughi al-Maram, yani sharh ya Bulughi al-Maram Subul Salam, ameleta milango ya ndoa 42, milango ya ndoa 42. Hatuwezi kuzungumza milango 42 kwenye khutba moja au khutba mbili. Sasa tumeshazungumzia nyumba gani mtu akachumbie na mchumba gani atapiga odi akubaliwe.
Tunaenda haraka katika nguzo ingine ambayo ni ya muhimu sana katika nguzo za ndoa. Ndoa Islam, nguzo zake ya kwanza aweko walii wa ndoa. Ndoa za Buyenzi sio ndoa, ni ndoa. Walii wa ndoa, anasema Mtume kwamba la nikahu illa bilwaliyi wa shahidaini adlaini, hakuna ndoa, maana yake ndoa haisii ila awepo walii. Walii ni ule msimamizi wa binti. Ulama wakasema ni baba yake, kama baba yake hayuko ni kaka kwa baba na mama, aijuzu kaka wa kwa mama awe wali na kaka wa baba na umamani yupo. Kama hakuna ndio anajongea vile vile kaka wa upande wa baba wa mama hivyo, huyu ndio wali, ule mwenye kumsimamia muoaji. Kama hakuna ndoa hakuna. Na kwa ushahidi wa kauli ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema la nikahu illa bilwaliyi al-adil, hakuna ndoa mpaka aweko wali, msimamizi wa ndoa. Hapo Islam tutaashiria kidogo, sababu ndoa za Buyenzi tunazijua ni pagumu. Kazeni meno kidogo mmeze, nataka kunywa klorokini, tunajuana. Kazeni meno kidogo, chungu chira virarura, tapikeni vichungu. Asiwi wali wa ndoa baba wa zina au babu wa zina. Babu wa zina wala baba wa zina asi wali wa ndoa. Ndoa hii ni batil. Ndoa nyingi Buyenzi nyingi mimi nimehudhuria, anasimama mzee mmoja kazana mwanamke tu njia za ubandi ubandi. Bwana fulani, mimi nakuoza binti yangu Aisha, unakubali? Nakubali. Alafu nasikia wakishafanya aramu, unakubali, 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 au wapi? Akubali hata mara milioni, we sio wali. Mungu anajua kama we sio wali. Chungeni hapo Waislamu, ni pazito, ni fedhea duniani, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni fedhea kubwa sana kumwoza mtu asiyokuwa binti wako wa ndoa. Mtume anasema alwaladu lilfirash wa lilailu lhajar, mtoto wa zina ni wa kitanda na mzinifu mwanaume upewa jiwe. Subhanallah. Hapo Islam dalili ziko nyingi, lakini kubwa ni hiyo, kwa sababu hiyo inabatilisha uwalii. Twende nguzo ya pili, na yenyewe sugu. Kama nilivyokuelezeni, dini kwa mashariki, si tuko magharibi. Paweko mashahidi hawa wawili waadilifu, sio wawili tu, wawili waadilifu. Hata wakiwa 10, kama sio waadilifu, ushahidi wao ukubaliwi. Mwadilifu ni ule Uislamu winje wake ni mzuri. Fateni vizuri, alagi tumbako, kidevu chake na cha mke wake akifanani. Nafikiri mnaeleweka. Awiravensha kumva bene Vuta fege, asiwi huyo. Musbil, mbula nguo zinafajia chini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba la yadkhulu ljanna musbil izari, hataingia peponi mbulula nguo zake pachanga. Izina nilo mundu kweli ni pachanga koko. Asiwi huyo. Waislamu, mlango ni mpana, tuendelee na nguzo ya tatu, kabuli. Iweko mtu muoaji amwende wali, nioze binti yako kwa mahari tulioelewana. Na wali wa ndoa tumemsikia ule, tumemsema, tumrudii tena, nafikiri mmeelewa. Aseme naam na kuoa.